Nasikia nimeheshimika kusimama mbele yenu na kutumika nilete neno la Bwana. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo lile neno ambalo Mungu ameweka ndani yangu nimeipatia kichwa The Spirit of Adonijah, roho ya Adonijah. Bwana asifiwe. Huo ndio ule ujumbe ambao Bwana ameweka ndani ya moyo wangu, na ninaamini tukiuangalia na kuchibua maisha yetu yataweza kubadilika na yataweza kuenda mkondo mwingine. Bwana asifiwe. Wale waimbaji ambao wameiba hapa wamesema ya kwamba usikize sauti, na alafu akasema sauti ya Mungu ni neno la Bwana. Maana wakati mwingine tunagojeaga Bwana aongee na ile njia tunafikiria, lakini wakati unasikia neno la Bwana, wakati unasoma neno la Bwana, ni sauti ya Mungu unasikia. Bwana asifiwe. Mungu alirahisisha mambo. Bwana asifiwe. Kama hujasikia sauti akunenee, ama nabii asimame hapa aseme thus says the Lord. Bwana asifiwe. Ameweka sauti yake kwa neno lake. Bwana asifiwe. Na ndio katika kitabu cha Ufunuo mlango wa kwanza, Bible inasema ya kwamba amebarikiwa yule ambaye anasoma maneno ya hii kitabu. Yule ambaye anasoma amebarikiwa tayari. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninashukuru Mungu kwa sababu atatunenea the spirit of Adonijah, roho ya Adonijah. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa kwanza, tunasoma mstari wa 5 mpaka ule wa 7. Wafalme wa Kwanza, First Kings chapter 1 mstari wa 5 mpaka ule wa 7. Kichwa cha ujumbe wangu ni the spirit of Adonijah, ama roho ya Adonijah. Na neno Adonijah linamaanisha Adonijah was the fourth son of King David. Bwana asifiwe. Ukisoma katika historia, Daudi alikuwa na zaidi ya watoto 20. Maana alioa wake wengi. Lakini kuna huyu mke mmoja ambaye alikuwa na watoto 4 ambao wanatajwa sana na Bible. Na kwa hivyo Adonijah alikuwa wa 4 katika kwa watoto wa mfalme wa Daudi. Na kwa hivyo wakati tunasoma hapa tutamuona ya kwamba aliingiwa na jambo, akataka kupindua serikali baba yake Daudi wakati amekalia kiti. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ni mambo ya kushangaza kwa sababu Adonijah alijua baba yake Daudi ndiye amekalia kiti, na Mungu alikuwa amenena na akaongea ya kwamba Daudi wakati ataondoka, wakati Daudi ataenda ile safari, watu wanaendaga wasirudi, yule ambaye atakalia kiti ni mtoto wake ambaye anaitwa Solomoni. Lakini Adonijah bado na kujua namna hiyo, ye alitaka kuchukua uongozi na nguvu. Ye alitaka kukalia kiti kwa nguvu za mwili. Na kwa hivyo tutajifunza mambo mengi sana wakati tunasoma hii. Basi Adonia ambaye mama yake alikuwa Hagathi, akajigamba na kusema mimi nitakuwa mfalme. Hiyo akajiwekea tayari magari na wapanda farasi pamoja na watu 50 watakao mtagulia wakikimbia. Kwa hivyo jambo la kwanza, the spirit Adonijah, Bwana asifiwe, ni roho ya kujigamba, ni ile roho ambaye huwa inajiinua. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ninaomba asubuhi ya leo Mungu akusaidie na pia na mimi anisaidie ili nisikaweze kuigiwa na roho ya Adonijah. Maana unaona ya kwamba mama yake alikuwa anaitwa Hagathi na alijigamba na kusema mimi nitakuwa mfalme. Na ninataka uelewe ya kwamba mtu hajifanyagi mfalme. Bwana asifiwe. Hata Daudi baba ya Adonijah hakujifanya mfalme, ni Mungu alimfanya. Sema amen. Na ndio wakati Mungu aliondoa Saul, Mungu aliongea akasema amejitafutia mtu ambaye ako na roho yake, na alikuwa anaitwa Daudi. Bwana asifiwe. Na ndio unaona Mungu anapanga mambo. Katika Samueli wa kwanza 16 anamwambia Samueli aweke pembe yake mafuta, aende kule Bethlehemu, aende katika nyumba ya Yese ama ya Jesi, maana huko Mungu amejichagulia ama amejiinulia mtu mmoja. Bwana asifiwe. Lakini hakuambiwa aende kumuinua Adonia. Yeye ni yeye aliweza kujiinua, na kwa hivyo alisema mimi nitakuwa mfalme. Kwa hivyo the spirit of Adonijah inajipenda sana, inasemaga mimi. Ninaomba Mungu akusaidie katika jina la Bwana. Hii roho isikuingie na hii roho isitawale maisha yako, maana roho ya Adonia haionagi watu wengine.
Inajionaga yenyewe. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo Daudi akiwa amekalia kiti, mtoto wake Adonai alisema mimi nitakuwa mfalme. Na hiyo akajiwekea tayari magari ya wapanda farasi. Unaona hakuwa anacheza, alitafuta watu. Bwana asifiwe. Na ninataka uelewe baba yake amekalia kiti na yeye hakuwa anajua. Lakini sasa hii inafanywa kwa siri. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ninataka kusema ya kwamba mtu yeyote ambaye Mungu huwa anaigiza kwa ministry lazima apitie kwa mlango ule wa mwangaza katika jina la Bwana. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo Adonia alidhani ya kwamba akitayarisha watu wakimbie mbele yake wataweza kumfanya mfalme. Mtu hajifanyi kuwa mfalme. Mtu hajifanyagi kuwa kiongozi, ni kufanywa huwa anafanywa. Bwana asifiwe. Na ndio unaona mtu kama Daudi, yeye tu ameua Goliathu, yeye tu aliua watu, alafu wamama wanapita mbele yake wanasema ya kwamba Sauli ameua mamia, lakini Daudi amefyeka maelfu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wamama wakainua shangwe, wakamclone King David. Bwana asifiwe. Lakini yeye hakujifanya. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo unakuta in the ministry ama katika ufalme wa Bwana kuna watu wanaigiwa na hiyo roho ya Adonia. Bwana asifiwe. Wanafanya tu mikutano huko nje, wanashawishi watu wakaweze kuwafuata. Bwana asifiwe. Bila kujua ya kwamba kama hujafanywa na yule ambaye amekalia. Na mimi nataka tuandamane ya kwamba hata rais wakati huo anachaguliwa, kabla ya apishwe, tunasemaga ni president elect. President ambaye amefanya nini? Amechaguliwa lakini hajaapishwa. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Na ndio unaonaga kuna zile siku ambazo mfalme, wakati tumechagua rais, kuna mambo hawezi fanya kabla ya akaweze kuapishwa. Anagojeaga mpaka yule ambaye amekalia kiti akaweze sasa kutengeneza ceremony ambaye huwa hiyo siku inatangazwa kama ni holiday, kama ni Uhuru alipokeza Ruto vizuri. Na ndio unaona wakati alipokezwa alitangaza ile maroli iliambiwa isibebe mizigo kutoka Mombasa ianze kubeba with immediate effect. Na ikifika jioni kulisemekana kuna jam ya maroli ikitoka wapi? Ikitoka Mombasa. Maana wakati amekabidhiwa mamlaka, Bwana asifiwe, aliweza kuongoza vizuri. Kwa hivyo hata wale ambao Mungu anaandaa hapa, wengine mtakuwa wachungaji, wengine watakuwa mitume mahali hapa, wengine mtakuwa manabii na watu wakubwa. Mtafika mahali pasa hakufika, mtaenda zile nchi ambazo mimi sikufika. Ninaomba muwe waangalifu sana katika jina la Bwana. Bwana asifiwe. Maana Adonija kama angekuwa mfalme angegojea mpaka wakati wake, lakini the spirit of Adonijah haigojeagi. Bwana asifiwe, haitakagi kugojea. Ninaomba Bwana atuondolee hiyo spirit in the mighty name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo Bible inasema ya kwamba akajiwekea magari tayari na wapanda farasi pamoja na watu 50 wamtangulie wakikimbia. Bwana asifiwe. Aliambia hawa watu 50, mimi ninataka mkimbie mbele yangu, mseme sio Daudi, ni mimi Adonija. Na kwa hivyo akajichagulia watu. Na hivyo ndivyo roho ya Adonija huwa inafanya. Bwana asifiwe. Huwa inashawishi watu, inawatoa katika system ya Bwana na inawatoa katika mpango wa Bwana. Bwana asifiwe. May God help us church in the mighty name of the Lord. Ninakumbuka wakati ninaanza ministry mwaka wa 1998, 2001, Minister Amos, nilienda kwa pastor wangu Gishagi ambaye anaitwa Reverend John Magana wa Pefa Church. Yeye sasa ameretire, anaishi hapa Kenyatta Road, na juzi amenipigia simu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia anipatie mkono akaweze kunena baraka juu yangu. Akaniambia, Pastor Elkanah, huwezi tufanya hivyo. Wewe ni baadhi ya wale watu. Nasikiza kanisa. My dad wakati huo, yule mnajua, alikuwa treasurer wa kanisa, Pastor Peter nyumbani. Kumbe wamekaa kikao ya komiti ya kanisa ya nyumbani. Wakaambiwa wapatiane majina ya wale watu ambao watapelekwa Bible school. Waliitishwa watu wawili. Na kwa hivyo jina ya Elkanah ikawa ya kwanza, nipelekwe maana Bible school iko pande za Rongai, wale wanaijua. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi wakati sasa nilisikia nitaanza kanisa, nilienda nikaomba baraka kwa mchungaji wa nyumbani, akakataa, akaniambia hutaenda, tunapanga kukupeleka Bible school.
Na nimwathikiririe ũhoro ũcio mũno. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia lazima unibariki, maana nilimkuta kwa taa. Nakumbuka Pastor Peter ndamukorire ibuba-inĩ agĩtaha maĩ, maana yeye ni mkazi wa Nairobi, kila weekend anaenda nyumbani. Akaniambia si hutaenda. Niliingia kwa nyumba na yeye, nikakalia kiti, nikamwambia my pastor, nataka unibariki, nasikia niko na mwito. Wakati huo niko na ushirika mkubwa sana wa Itadinom hapa Nairobi. Nimefanya mikutano mikubwa, naita Reverend Muthegei wa Redeem, naita Reverend Mode, na mimi bado sijaoa, na nilikuwa na ushawishi mkubwa. Nikamwambia niko na huduma ya Itadino, niachilie niende, na akakataa. Nikamsukuma mpaka saa 4:30. Akaniambia ninaona huendi. Nikamwambia sitaenda mpaka akanipatia mkono, akaniambia my son, enda ukaweza kufanikiwa. Lakini roho ya Adonai haigojeagi. Bwana asifiwe. Na ninataka kusema Adonai akienda hana baraka ya mzazi. Bwana asifiwe. Na ndio unaonaga ministry it is very delicate. Bwana asifiwe. Ni vizuri kuangalia hata wakati unafungua church, hata wakati unafungua ministry, ulifungua namna gani na ni msingi gani uliweka. Sikiza hii na uniangalie. Nikakuja Nairobi, nikawa chini ya Pastor Buda Randa ambaye ako na kanisa kubwa sana hapa Dandora Canaan. Wale akina Bone mnajua hiyo church. Huyo pastor ukitaja jina yangu sasa yeye ananijua. Nikakuja Gikomba, nikawa sasa chini ya Bishop Mwadha na wale wengine. Sasa wakati nilitaka kabisa kufungua kanisa, nilienda kwa Pastor Rada, alikuwa pastor wangu wa vijana. Nikamwambia sasa nataka uniachilie, na nikaweza kwenda. Na akaniambia ni sawa, enda tumikia Bwana, lakini si kutoka na mtu hata mmoja. Pastor Peter, unajua nini? Ni dada yangu peke yake anaitwa Emily, ameoleka hapa Kiambu. Niliambia Mungu kama nitakosea na hii utanisamehea. Mwali wa maitu ndigutiga. Nilitoka na dada yangu Emily peke yake. Hao wengine wote mimi hata sikuwaambia nimeenda wapi. Maana nilijua kule mbele sitaki masitaka isimamishwe kinyume na huduma yangu. Kwa hivyo nikaanza ministry nikiwa sasa na baraka ya nyumbani na mahali hapa nimekuja. Bwana asifiwe. Na ndio wale ambao mnaelewa maneno. Mimi nikienda nyumbani kwa pastor, anione nimeingia, anasema my son ameingia. Hata kama alikuwa ameandaa sermon, anasema nitahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka kusema hivi, Adonija hakutaka kugojea. Na Adonija roho yake ni ile ya kutaka kujifanya bila kufanywa. Kwa hivyo alifanya mikutano kinyume na baba yake Daudi ambaye alimuzaa na yeye ndiye amekalia kiti. Akatafuta watu 50 na wapanda farasi, akawaambia wakimbie mbele yake wakaweze kumtangulia. So he tried to seize the throne of Israel as his father grew old and weak. Kwa hivyo alitake advantage. Wakati Adonia alijua baba yake Daudi amezeeka na baba yake amekuwa mdhaifu wa nguvu, alitake advantage. Na kwa hivyo mimi ninawaonya katika jina la Bwana, sema amen. Usitake advantage wakati nabii wako anazeeka. Bwana asifiwe. Kama ni kuanza ministry, pitia in the right door. Pigia Bwana makofi in the mighty name of the Lord. Ni kama vile tunaendaga mbinguni, tunasemaga njia ya kwenda huko ni moja, hakuna njia mbili. Bwana asifiwe. Na ukitaka kwenda kwa Mungu hakuna, Yesu ndiyo njia. Kwa hivyo lazima, hakuna option, njia inakuwaga ni moja. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ninaomba Bwana tusaidie roho hii isiingie mmoja wetu ya kujiinua katika jina la Bwana. Hivyo the Bible says he was very handsome and his father never disciplined him or amen. Bible inasema ya kwamba akiangaliwa alikuwa anapendeza sana, lakini ni ajabu baba yake hakumuonya, baba yake hakumpatia discipline. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri ya kwamba uelewe mchungaji ameitwa na Bwana, anaweza kukurekebisha na anaweza kukuambia haya maneno unaongea hayafai na usahili kukasirika. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo Adonija hata baba yake hakuweza kumkanya. Adonijah means my Lord is Yahweh. The word Adonijah inamaanisha the Lord is Yahweh. Na hata kama anaitwa hii jina, mimi ninaona alitaka kujifanya Lord. Alitaka kujifanya mfalme. Kando na kuwa alikuwa na jina ambayo ina maana mzuri. Maana Adonijah inamaanisha the Lord is Yahweh. Yet his life showed Lakini maisha yake haikuwa hivyo, maana alitaka kujifanya mfalme. Now, what is the spirit of Adonijah? It is a spirit of self-promotion and pride. Bwana asifiwe. Roho ya Adonijah ni ile roho ya kujiinua. Bwana asifiwe. Na ni ile roho ya kiburi. Bwana asifiwe. Maana Adonijah Mungu hakuwa amemuita akaweza kuongoza. Maana sio watu wote wameitwa kuongoza. Sio watu wote wanaweza simama kwa madhabahu. Bwana asifiwe. Kuna wale watu utaona wako na neema, na pastor ndiye amepatiwa jicho la kujua Menesamos akituongoza ibada. Unaona kama leo vile tumefyeka hiyo anga, wewe usikini na penya, pigia Bwana makofi injili sine. Maana wakati amesimama hapa ameelewa majira na akaelewa ile maombi atafanya hapa. Bwana asifiwe. Na akasema tuna clear, na akafanya declaration ya kwamba kumekuwa clear, na kabisa kumekuwa clear. Hiyo wingu ndio ameiondoa katika jina la Bwana. Bwana asifiwe. Lakini ni vizuri uelewe, Adonijah hakuwa ameitwa na hakuwa amechaguliwa akaweze kuwa king. Alitaka kujifanya, na kwa hivyo ni dhambi na ni makosa. In the kingdom of God, hata wale watu Yesu aliita ni Yesu aliwafanya. Ukisoma katika John chapter 1 and verse 12, the Bible says as many as received him, they were given authority and the right to be the son of God. Wale ambao walimpokea aliwapa uwezo wakaweza kufanyika wana wa Bwana. Bwana asifiwe. Lakini spirit ya Adonijah huwa inajiinua. It is the spirit of self promotion. Inatakaga kujiinua. Ninaomba wapendwa, usiinue, usiingiwe na hii roho katika jina la Bwana. Bwana asifiwe. Usiingiwe na roho hii ya Adonijah. Maana Bible inasema katika kitabu cha James ya kwamba nyenyekeeni chini ya mkono hodari wa Bwana, naye atawainua wakati wake ukifika. Ninaongea na wale watu ambao mko hapa, unasikia uko na passion ya kuwa mchungaji, unasikia uko na passion ya kuwa bishop, tafadhali ngojea wakati wa Bwana katika jina la Bwana. Na wakati wa Mungu ukifika, hakuna mtu, hakuna kitu, hakuna jambo lolote Pastor Goge litazuilia ufike mahali Mungu anataka kufika, ama ufanyike kile Mungu Amos amekusudia. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa Adonijah yeye hakugojea, aliweza kujipromote. Na ndio Bible inasema ya kwamba bali wote waliompokea aliwapatia uwezo wa kufanyika. Kwa hivyo hawakujifanya, walifanywa. Bwana asifiwe. Praise God. Na kwa hivyo Adonijah hakungojea afanywe, yeye aliambia watu 50 wakimbie mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri uangalie sana, usikaweze kuigiwa na hii roho ya kujiinua. Amen. Maana alishawishi watu, na ninajua akipaga hawa watu 50, huyu Daudi hakuwa anajua. Bwana asifiwe. Alifikiria ni jambo nzuri ambalo anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Maana alikuwa na kiburi. Number 2, it is the spirit of ungodly ambition. The spirit Adonijah. The spirit of Adonijah ni roho ya kuwa na ungodly ambition. Ungodly ambition ni kuwa na mawazo ama na nia ambayo it is not aligning with the word of God. Bwana asifiwe. Amen. Kuwa na ungodly ambition ni kuwa na wazo ama mpango ambao hauambatani na makusudi ya Bwana. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo Adonijah alikuwa tempted kufanya. Mimi nimeona watu wamefungua makanisa na wakafunga. Bwana asifiwe. Nimeona watu wanasema nitahubiri duniani kote, na mimi nawaangalia nasema sasa ngojea. Bwana asifiwe sana. Praise God. Lazima Adonijah agoje akaweze kuwa na capacity in the mighty name of the Lord. Praise God. Amen. Hii mahubiri ya leo ni kama ni sijui, lakini Amos jitikirie ihuji. Nimegagana, nimeamuka mara tatu Pastor Ngugi nisikize kama nitapatiwa neno lingine. Mungu akaniambia mkule hii mboga kali. Ni Mungu shiria mboga hizi kali. Kuleni hizi mboga tafadhali, ni kali. Kwa hivyo it is a spirit of ungodly ambition. It is a spirit that grasps power, possession, authority through human effort. Ni ile spirit ambayo huwa ina grab mamlaka, ina grab possession. Bwana asifiwe, kupitia kwa nguvu za mwili. Bwana asifiwe. Maana Adonijah alitumia nguvu za mwili, alishawishi watu kadhaa wakaweza kukimbia mbele yake. Unaonaga vile rais akienda mahali, si kuna hawa bodyguard wanakimbianga na wanakuwaga na biu na vita ya mikono wanaielewa.
Wanaweza kurarua kama kitu kingine. Sasa Adonijah alijua vile kingdom inakuaga, akachagua watu 50. Sasa akawaambia mtafanya hivi, mtakimbia mbele yangu na mkaweza kunishangilia. Ninaomba Bwana atusaidie in the mighty name of the Lord. Wait for the appointed time of God in the mighty name of the Lord. Kama Mungu amekusudia kukufanya kitu, utaweza kufanyika. So it is a spirit that grasps power, position and authority through human effort. Na kwa hivyo human effort haiwezi kukufanya ukaweze kuwa a king. Bwana asifiwe. Ni kama sasa waimbaji wakati wako hapa, ninaweza kuambia mwimbaji ambaye anaimba na nguvu ya ugali, wimbo Pastor Goge inastahili toke wapi? Inastahili toke kwa tumbo. Bwana asifiwe. Unaweza gagana kwa nguvu, lakini tukiangalia tukiwa in the spirit tutajua unatumia nguvu ya ugali na omena. Lakini kama wimbo inatoka kwa tumbo, Bwana asifiwe, hata hutagagana, utaona hata unaenda hivi mpaka unasikia inachemuka ikiteremuka. Bwana Yesu asifiwe. Adonijah hakugojea, alitaka kujifanya kuwa mfalme, na kwa hivyo alikuwa na ungodly ambition, na kwa hivyo alitaka kugrab power na position na authority kupitia kwa nguvu zake. It is a spirit that try to force doors. Bwana asifiwe. Ni ile roho ambaye.